Mahali utajenga. Akisema ubomoe, hata kama umejenga nyumba ya ghorofa na ni ndugu yako, utabomoa. Kwa hiyo nyumba yenu yeye ndiye ako na nyota. Si ukitoka mahali hapo ufanyike hiyo nyota kwa jina la Yesu. Si vitu zifanyike kwa ndugu zako walijenga, waliweka gate, haujui ukienda huko nauliza hapa ni kwetu kweli? Hii gate ni yetu na zile nyumba ni za kwetu. Leo Mungu akupe kibali katika maisha yako kwa jina la Yesu. Upokee nyota na ung'ae. Kuna mtu aliye tayari kupokea hiyo? Nasema upokee nyota na ung'ae kwa si kama hiyo roho umeona inatoka nao au kuna roho iko ndani yao. Huyu hata akienda nyumbani anajua kwao kama kumejengwa. Huyo mtu anaweza jua kama kwao kumejengwa. Hata shamba watu wakigawia shamba, yeye anaweza gawia mahali popote. Hakuna mahali anaweza hesabiwa kugawia. Lakini ni mtoto wa mtu, ni mtoto wa mtu. Lakini kwa hii madhabahu nasema na ufanyike mtu kwa jina la Yesu. Mwambie abarikiwe. Roho yote inayofunga njia zake kupitia madhabahu ishindwe katika jina la Sasa uelewe, shida si pesa. Shida ni maroho fulani. Hata umekuja mtoto anafanya nini? Nataka tumalizie hii, mtu mwingine asikuje. Nataka tumalizie hiyo mahitaji.
Hataki nikae church.
Oh, hataki kukaa church. Huyu ako na shida kweli? Ni mgonjwa? Eh? Wapi?
Mwili ni moto.
Mwili ni moto. Ilianza lini? Hakuwa na shida yote, lakini hataki kukaa church.
Ananitoa tuende nje.
Anakutoa twende nje. Umezoea kumpeleka kanisani?
Eh, tukikuja kwa church.
Unakunyaga? Wacha tumuombee. Inua mkono wako kwa mtoto, mwambie afunguliwe, apokee uponyaji na apokee utulivu kwa jina la Sasa anataka mwende nyumbani.
Ukifika pale nje anakuwa sawa.
Mkifika pale nje, mkikuja kwa kanisa
Anakuwa sawa. Ananitoa tuende nje.
na unakujanga hapa.
Eh.
Eti anasema huyu mtoto lakini si hiyo ni kawaida ya watoto. Si unajua watoto wanaweza sumbua, ni kawaida ama ni roho? Lakini mwambie hii roho ishindwe katika jina la. Kama kuna roho iliyo ndani yako kupitia madhabahu isiwe na uwezo kwako tena, upokee kibali in Jesus name. Tumeomba na kuamini. Asante, abarikiwe. Nataka kusaidia huyu mama, tumuombee kwa kuwa vile umekuja kwa hii madhabahu, kuna watu wanakuinda, kuna watu wanakuinda na uchawi, kuna watu wamekubadilishia sura. Huyu mama vile unamuona si yeye, unaona huyu si yeye, huyu ni mtu mwingine amewekwa na watu fulani. Sijui kama unaelewa vile anamaanisha. Huyu si mama, huyu si ule, ni mtu mwingine alibadilishwa. Sijui kama unaelewa vile anamaanisha. Naona wamekubadilishia kila kitu, wanataka uishi vile wanataka. Kuna watu wana control maisha yako. Kuna mtu ako na remote ya maisha yako. Hiyo remote naomba huyo mtu anyang'anywe, uchukue. Kuna mtu anakucontrol. Ukiwa na remote na TV iko pale, ni TV na control ama ni wewe? Si ni remote uko nayo ndio ina control TV. Sasa kuna watu wanaweza control maisha yako kama nini? Kama remote, wanakuswitch, wanakuweka KTN, wanakuswitch, wanakuweka cartoon, wanakuswitch. Sema kwa jina la Yesu, kupitia madhabahu, yeyote ambaye ana control maisha yangu, akucontrol. Wanasema ukae kwa hii ndoa mwezi moja na unaenda na unaenda kabisa na unaenda. Wanasema ukae kwa hii duka mwezi moja, miezi mbili, na unatoka kwa duka unaenda ukienda ukienda. Mungu akupe uwezo wa kucontrol. Nasema si watu wanakucontrol tena, wewe ucontrol maisha yako kwa jina la Yesu. Na pia ucontrol wale wengine wako mbele zako na wale wako nyuma yako na wale wako kando yako, uwacontrol katika jina la Sababu ya saa mama, nataka nikuombee tu. Naamini kwa hii madhabahu Mungu atakupea kibali. Nani hao wanapigana na wewe? Sababu naona kuna watu wanaleta mpaka uchawi kwa nyumba yako. Wanaweka uchawi kwa nyumba. Wanaleta nini?
Tuna hata kuanzia kwa
Sijui umsaidie na hiyo microphone. Kwa haraka kidogo tusikie hii. Hii mapepo mpaka ishindwe.
Bwana asifiwe, asifiwe tena.
Shida ni nini sasa?
Mimi kuanzia kwa watoto yangu hawako na amani, ni wanne tu.
Nataka nikusaidie mahitaji. Uko na watoto wangapi? Lakini hao watoto si umenyang'anywa mama? Si watoto wameenda.
Wako, lakini niko nao, lakini tuna mwenye alisoma na hata walisoma wakiwa wadogo, lakini hawana kazi, wako tu hivyo.
Unakaa na wao.
Alafu tuna wengine, mmoja ako form 3, mwingine ako grade 9, lakini baba yao hako na hakuna kitu hiyo. Baba yao tuna ndugu yake, yani cousins. Sasa alikuja akajifanya, akachukua huyo cousin, amependa wamama wachane. Anapenda wamama wachane ya mzee
Kazi ni ya nani? Ya bwanako. Kazi ni yake. Anapenda wamama wajane wenye
wachane. Yani bora mzee amekufa, hata akiwa na watoto 10 atachukua hiyo ndoa, watoto wakuwe yake. So amekuja akafika mahali akachukua mzee yangu naye akamweka kwa hiyo position, akamtoa kwa
akachukua position.
akamweka
Wewe ni wa kutoka huko kwetu kwa baba yetu. Oh, ndio maana una roho ya kuongea kizungu.
akampeleka.
Kwa hiyo position.
Sasa akamweka mahali mimi mahali sijui.
Akachukua bwanako akampeleka kwa mwanamke mzee.
Wanawake hata saa hii si mmoja, ni amepea wajane wamefika 7. 7.
Anachukua bwanako anampeleka kwa huyu mjane, akimtoa kwa huyu anampeleka kwa mjane mwingine mwenye bwanake alikufa na ana watoto wakubwa, na huyu bwanako ni mdogo, anapelekewa watu wazee kumshinda.
Anapeleka kwa mjane. Hata mimi sina watoto wakubwa, sina wajukuu. Watoto yangu, mtoto ya kwanza anazaliwa 2010.
Aya, wacha tuendelee na huyu mwenye unasema anachukua bwana yako.
Anachukua mzee yangu yani akichezea mama fulani na anachukua tena apee mzee, anampeleka mama. Yani imekuwa kama trade market.
Trade market. Sasa bwanako anaitwa trade market.
Yani huyo mtu amekuwa kama anafanyia mzee yangu kuwa trade market.
Oh. Huyu mtu ndiye ana control bwana yako. Anamtoa kwa huyu mama anampeleka kwa mama mwingine.
Kwa mama mwingine.
Aya.
Sasa amefika mahali hata watoto hawasomi. Hata lakini amechukua huyo mama.
Watoto wako.
Huyo mama tuna pasta haka hapa sijui Langasi. Ako na kanisa ya watoto wa yatima na watoto wasiojiweza.
Pastor. Pastor.
So wake wanasoma na huyo mwalimu, lakini yangu anaambia yeye, wachana kana si watoto yako, simtambui huyu mama. Sasa nikashindwa, yani anamaanisha nini? Akinioa alinitoa nyumbani kwetu, hakuniokota, na mbona anaokota hawa na mimi si mchane? Ndio achukue mama mchane ama achukue watoto wa yatima, na anakataa yake. Wanaenda anasema yeye ako na marriage certificate na mimi sina, na mimi najua indano marriage certificate inakuanga watoto hawakuingi karatasi. Sasa anachukua karatasi ya forgery kuwa hiyo marriage certificate, naenda kushtakiwa mpaka kwa chifu, huyu mama wachane na ndoa yangu. Sasa nikasema kunaendaje? Mimi ndio mwenye bwana, watoto niko naye, na huyu ni mjane. Sasa mjane anafanyaje ndoa akuwe na marriage certificate na mimi hapana?
Mjane.
Mjane ameenda yani
Mjane yako na marriage certificate na bwana yako. Sasa wakaenda kwa chief na marriage certificate. Wakasema wewe unataka bwana ya mtu mwingine.
ati huyo bwana yangu sasa ni yake kwa sababu amepata
Na yule ni mama mjane na ana watoto wangapi?
10.
Na si ya huyo mzee yake sababu
Watoto 10. Na hakuna amepata na bwanako.
hakuna mtoto.
Na ametengeneza marriage certificate. Alafu wewe sasa bwanako anasomesha watoto.
Hapana, asomesi, anakaa tu na huyu mama wanazunguka zunguka na huyu brother yake kazi.
Na huyu kazi ndiye mwenye alimtafutia huyu mama sasa.
Huyu ndiye anafanya yeye akuwe confused.
Huyu. Na ni nani huyo mwenye anasema atakuua? Ni nani anasema atakuua? Eh?
Ni ule sasa brother yake.
Anasema utakufa lini?
Hata juzi vile niliombewa hapa after kutoka hapa ilikuwa sijui Friday.
Ulikuwa hapa juzi. Sasa anasema nini?
Kuenda usiku manane wakakuja wakapiga nduru, waliruka mpaka kwa waya.
Nani? Wezi.
Ule mtu
Huyo mtu huyo kazi akaruka kwa waya.
anapiga nduru, wanapika nduru, watu wanauliza nini? Anasema mama mwenye anakaa kwa hii nyumba amekufa, ako kwa mochari Rivara.
Wewe sasa.
Sasa mimi niko mmoja Rivara.
Wewe umekufa huko kwa mochari. Wanakuja wakipiga nduru. Hui! Kuna mtu amekufa.
Huyu mama mwenye anakaa hapa ni mimi.
Sasa ni wewe. Wanapiga nduru.
Sasa kweli yenyewe
Nduru ya ukweli. Alafu mama mwenye ako kwa ploti sasa mwenye anapiga nduru ni bwanako na huyo mtu mwingine.
si tuna jirani akakuja na watu wengi tu, ni watu wengi wako kamba.
Eh? Wako company.
Sasa mimi nikashindwa ni nini inaendelea. Mimi ndio huyu niko mzima.
Wakakuamsha.
Wanapiga nduru wakisurround nyumba, wanaanzia mali, yani kuona mali mtoto analalia, wapika hapo nduru, wanasema hawa tunawasika, tunawasika, tunawasika.
Wanapiga nduru. Wanasema hawa tunawazika, tunawazika. Sasa wanazika nani?
Hata tunajua mali ulikuwa umeenda, tumejua. Sisi tunajuanga tu, hakuna kitu ile utaenda kufanya kama sisi hatujui. Tumejua na sasa otherwise hakuna.
Nani anajua huyu mama? Kuna mtu anajua mama huyu? Oh, unamjua. Kumbe mko wengi.
Sasa mimi nikanyamaza nikasema, na hii ni nini? Matibabu gani hii yenye nilifanyiwa hii?
Na sasa wanazunguka wakipiga nduru eti umekufa.
Wakipiga nduru wanasema hata ufanye nini, kama ni kondoo tulijitengeneza, kama wewe ni kukufa utakufa na huyu mtoto mwenye uko nayo tayari tumeandalia. Na nikasema kwa jina la Yesu, nyinyi ni wasike, sio mwe mnanisika mimi.
Utawazika.
Niliambia hao.
Mtu anazunguka kwa nyumba yako. Imagine mtu anazunguka kwa nyumba yako akisema mama mwenye ameishi hapa alifanya nini?
Amekufa.
Amekufa.
Alafu asubuhi naenda kuchota maji kwa kisima, naona ametoa shati juu, anakimbia huku completely naked. Sasa ako tu na longi, anakimbia, ana viatu. Baadaye naona mzee naye anateremka, amevaa nguo red, viatu red, longi red. Huyu anakimbia anaenda huko na huyu anateremka. Sasa nikashindwa ni maagano gani hii yenye huwa anafanya.
Wana waganga. Wamekaa na waganga chini. Na kuna wanapigana na wewe na waganga. Lakini kwa jina la Yesu, hao watu na waganga wao na madhabahu zao leo zifanye nini? Zichomeke kwa jina la. Kuna mtu atapigana na wewe, si eti huyu mama wanapigana na yeye, huyu mama ako na nini sasa? Wanauliza huyu mama nini? Huyu mama si manguo ako na mzuri, si gari ako naye, wanakuuliza nini?
Wasema wananiambia Suringe vile ulikuwa chief, ulikuwa staff, where are you now?
Eh?
Sasa mimi
Oh, ulikuwa staff huko Chepu. Sasa
sasa saa hii uko wapi? Uko wapi? Na tutakusika.
hivyo ndio wanasema
Ona magari, wewe ni maskini sasa saa hii ulikuwa unajifanya unasomesha unasaidia, uko wapi?
unasomesha watoto.
Saa hii sisi ona magari, tuko na kazi, wako na magari, tuko na magari
Wako na gari. Watu wana magari wanapigana na mtu kama wewe.
tuna sababu. Yaani mimi wasiponitoa nitakomble, unaona, kwa sababu nitakilemu baba ya watoto, mbona ako hai na alishi watoto, asomeshe watoto.
Wanataka wakusacrifice ndio wafaulu zaidi.
Hiyo ndio sababu wananipiga vita.
Na ni nini wanaleta kwa nyumba yako?
Vitu Sana mchungaji, ilikuwa Wednesday, wakakuja usiku ya manane, wakakata kuku shingo, wakatoa kichwa, wakakata katikati, hii katikati na shingo wakaangalisha kwa nyumba, na hii katikati wakatoa manyoya, wakasambaza, wakatupa kwa kisima ile mapaki.
Kama nini? Sasa hii wanarusha kwa nyumba ndani ama nje?
Wanarusha ndani, tuna kioo mahali sasa wanarusha ndani
O, kuna kioo mahali imetoboka.
kwa mlango wanarusha hiyo kitu
Sasa wanarusha hiyo kuku. Wameikata kichwa.
alafu wakate watupe ikiwa na shingo na hakuna manyoya, wanaweka tu hivyo. Alafu baadaye nikaenda church, kurudi wamekata miti ya ndula, wamesimamisha hivi.
Kuna mahali unaendanga kanisa. Sasa ukaenda ile kanisa ukarudi. Uliporudi
Nikarudi nikapata wamekata miti ya ndula, wamechukua wamesimamisha hivi kwa keti mingi. Alafu wamechukua tena miiba wengine wameweka, wameshaka mchanga ya white ile inakuanga iko family ingine ya Wesoha, wakienda kutairi wanajipakanga, wameweka hapa, wamekonga matifari wameweka hapa, wamemwaga kando hii, wameweka damu hapo, damu hapa ya msalaba.
ya msalaba.
Sasa nikashindwa.
Sasa wale ni watu wameamua kupigana na wewe na nguvu za uganga. Lakini vile umefika hapa, umesikia Musa alikuwa na nyoka. Na nyoka ya Musa ilikuwa inameza zile.